Lengo letu na makusudio yetu ni kuhakikisha uwanja huu wa Majengo tunaweza kuleta mechi zote za ligi kuu kama ilivyo mikoa mingine. Na kwa kuanza mwaka huu mashindano ya mabingwa wa daraja la tatu nchi nzima, mashindano haya yamefanyikia hapa, na tayari TFF walituletea utaratibu, wakatuambia tujenge changing room pamoja na kuweka majukwaa ili waweze kutuletea mechi za ligi kuu. Kwa hiyo endapo mwaka huu tutakwenda vizuri, na fedha hizi tunazojenga ni fedha zetu wenyewe, mwaka huu tukifanikiwa kumaliza uwanja huu, basi tunategemea kabisa mechi za ligi kuu zitaletwa ndani ya manispaa yetu ya Moshi.
Hatuwezi kuondoka hapa bila kumshukuru waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Ametushukuru, ametupa ushirikiano mkubwa na amesema yupo tayari kumleta aliyeweka miundombinu ya kumwagilia kwenye uwanja wa Ruangwa. Sisi tumlipe hapa posho ya kawaida na sehemu ya kukaa, lakini yule ambaye ana ule utaalamu atakuja hapa na mstahiki meya amesharidhia. Kwa hiyo tunaangalia tu tutakapokuwa tayari ya kununua material kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kunyeshea automatic, yule mtaalamu waziri mkuu ameshamruhusu aje hapa.
Wa steji kubwa ambayo itaweza kubeba watu 500 kwa daraja la VIP na VVIP. Eneo la pili ni fensi ambayo inazunguka uwanja huu ambao ni kwa ajili ya kudemarcate watu wasiingie kwenye uwanja baina ya wachezaji na watu ambao watakuwa wanaangalia mpira. Na nyingine awamu ya tatu, I mean sehemu ya tatu ya awamu hii ni mfumo wa kukusanya maji na kutoa maji kwenye huu uwanja. Hii ni kwa ufupi. Mradi kwa thamani una gharimu shilingi milioni 656, 657,416. Mradi tunatarajia kumaliza tarehe 3 mwezi wa 11 2025.